Baada ya kutwaa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Timu hiyo ilisafirishwa hadi katika hoteli moja ya kifahari jijini na kuandaliwa kiamsha kinywa na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Gavana Ndeti aliipongeza timu hiyo kwa kuiweka kaunti ya Machakos katika ramani ya kimataifa.
You have done us proud as Machakos County, and I want to tell you, your parents will never pay a dime of school fees.
Gavana aliahidi kuwa serikali ya kaunti itatilia maanani suala la kukuza talanta miongoni mwa vijana hasa katika nyanja ya michezo.
You have done, now let me tell you, you have gone to Morocco. God has just opened the doors for you to go anywhere in the world that you want. Just be focused.
Akiongea na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kuwasili, nahodha wa timu Lina Ogweno alisema timu hiyo inatia fora kwa sababu ya kudumisha hali ya juu na nidhamu ya kujitolea.
For us, we has been disciplined girls and hardworking about our training, and we are being clean in the training.
Alisema mashindano haya yalikuwa magumu sana, haikukuwa rahisi kushinda na kukabidhiwa taji.
First of all, we win our East Africa game in Tanzania last year, and that's why we qualified to go to Morocco.
Kocha Justin Kigwari alisema ana matumaini kuwa timu hiyo itawakilisha bara katika mashindano yatakayoandaliwa Uchina ama Ufaransa katika miezi michache ijayo. Pia alimpongeza gavana Wavinya Ndeti kwa kuendelea kuisaidia timu hiyo.
La kwanza ni kumshukuru sana Bi Governor Her Excellency Wavinya Ndeti. Uwezekano wa kwenda kuwania ubingwa wa ulimwengu wa mashule aidha kule Uchina ama Ufaransa. Na tutasubiri labda baada ya miezi miwili hivi tuweze kwenda kule pia, na naahidi kwamba tukienda Ufaransa itakuwa kwamba si ndio washindi pia wa ulimwengu na hakika.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.